Siku chache zilizopita Watanzania tumekumbwa na msiba mkubwa wa kifo cha Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa. Viongozi wa kitaifa wanaendelea kutoa maoni yao. ZinjibarTV imefika nyumbani kwa Rais wa awamu ya tano wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Dr. Salmin Amour Juma Migombani, nje kidogo ya jiji la Zanzibar, ambaye walifanya kazi kwa pamoja wote wakiwa marais wa nchi Tanzania bara na Zanzibar.
Alikuwa mfanyakazi mzuri, tulishirikiana vizuri mimi naye kufanya kazi pamoja katika Zanzibar na pia katika Muungano. Yeye alikuwa rais wa Muungano, mimi nilikuwa makamu wa rais wa Muungano na rais wa Zanzibar. Kwa hivyo nashukuru kwamba tulifanya kazi pamoja kwa vizuri sana, kwa maelewano mazuri, kwa mafahamiano, mashirikiano, na tulimudu kufanya kazi zetu kwa sababu ya maelewano mema, hasa katika kuunganisha chama chetu.
Tumezungumza na Amini Salmin Amour, mtoto wa Dr. Salmini, kutokana na kuwa Dr. Salmini na utu uzima alionao hivi sasa, lakini nafasi yake kwa taifa hili ni kubwa, kwa vile taarifa za kifo cha mzee Mkapa kiliripotiwa usiku mkubwa. Walifanyaje kumjulisha baba yao juu ya kifo hicho?
Taarifa ya msiba huu tuliupata usiku mkubwa, na yeye mzee kumwelewa tutavyomuelewa hali yake. Mzee Salmini ni mzima kwanza, jambo la kwanza. Tatizo lake ni ugonjwa wa macho, sote tunafahamu, lakini kiwiliwili na afya yake iko vizuri. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa tukasema tumwache apumzike, asubuhi tuweze kumpa hii taarifa. Tulipompa taarifa ya msiba wa mzee Mkapa, aliuliza mara tatu, Mkapa kafa? Mkapa kafa? Mkapa huyu? Tukamwambia Mkapa huyu mzee ameshatangulia mbele ya haki, na tulimuona alikuwa mnyonge sana, lakini mwisho wa siku ilibidi akubaliane na hali, akamwombea dua kama kiongozi mwenzake alifanya naye kazi vizuri, na tukaanza kupiga maneno mawili matatu juu ya Mkapa walipokuwa wanashirikiana katika kufanya kazi.
Rais mstaafu Benjamin William Mkapa alifariki dunia Alhamisi usiku ya Julai 23 kuamkia Ijumaa ya Julai 24 jijini Dar es Salaam, na anatarajiwa kuzikwa siku ya Jumatano ya tarehe 29 Julai 2020 kijijini kwao Lupaso, Masasi, mkoani Mtwara. Kilichobaki ni kumwombea dua, ni maneno aliyomalizia Dr. Salmini.
Mtu akishakufa huombewa dua tu basi,